Come on, man, go! You drove these through the Triangle of Death.
Unajua bwana, hamna kitu kizuri kwenye maisha kama ukifanikiwa kufanya kazi na rafiki yako wa karibu, yani best friend. Sio ndugu yako, hapana. Ndugu mara nyingi wanazingua sana. Just imagine maisha yao yamekupiga kweli kweli, majukumu kama yote hujui ufanyaje. Then unakutana na rafiki yako wa siku nyingi sana ambaye hamkuonana muda mrefu, ila nao maisha yake ni mazuri sana. Kisha mwana anaamua kukupa mchongo. Anakupa mchongo ambao kama kipato chako kilikuwa ni shilingi 150,000 ya Kitanzania kwa mwezi, basi unaweza kutengeneza shilingi milioni 5 ya Kitanzania kwa mwezi au zaidi. Tena ni mchongo ambao ni halali kabisa, sio wa haramu hata kidogo. Of course hata mimi lazima nitakubali. Hii ni movie ya mwaka 2016 ambayo ni true story, inamhusu dogo anaitwa David ambaye alikuwa na maisha ya kawaida sana, anafanya kazi ya kuwafanyia watu massage. Kwa saa moja analipwa shilingi 150,000 ya Kitanzania, ambayo bado kwa maisha yake yeye na mke wake ni hela ndogo sana ambayo haimtoshi. Ila siku moja akakutana na rafiki yake wa siku nyingi sana ambaye wamesoma wote, anaitwa Ephraim. Maisha ya Ephraim ni mazuri sana, yeye ni dalali wa kuuza silaha, yani ni gandila, ni kazi ambayo anafanya kihalali kabisa. Ikabidi ampe mashavu mshikaji wake Devi kwa sababu alimwamini sana. Ila mambo yalikuja kubadilika baada ya kupata dili ambalo wangelipwa dola za Kimarekani milioni 300, ambayo ni sawa na shilingi bilioni 695 milioni 245 na laki mbili za Kitanzania. Hii ni moja kati ya movie kali sana inaitwa War Dogs. Karibu sana katika ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Mimi naitwa Snash, hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Na karibu leo nataka nikwambie ni review ya movie inaitwa War Dogs, na of course nitakwambia kuhusu plot ya movie, lakini pia nitakupa concept nzima ya movie. Movie inataka kutuambia kitu gani? Sasa issue ni kwamba Ephraim yeye ni dalali wa kuuza silaha na ana vibali vyote vya kuuza silaha. Marekani wana website zao za ndani ambazo wanatangaza tenda za silaha. Mfano labda bezi ya jeshi la US ambalo lipo Baghdad lina upungufu wa aina fulani za silaha, wanatangaza hiyo tenda kwenye website yao. Kwa hiyo watu wanaomba hiyo tenda, wanasema kabisa mimi naweza kusafirisha hizo silaha mpaka Baghdad kwa gharama ya kiasi fulani. Kisha unaomba hiyo tenda. Hiyo tenda ukifanikiwa, basi unajua wewe mwenyewe hizo silaha utazipata nchi gani, utasafirisha. Ukisafirisha unalipwa hela yako. Yaani kama vile ambavyo watu wanaomba tenda ya kutengeneza barabara hapa kwetu. Unajua watu wanashindana kabisa, unaenda pale, mimi nitatengeneza hii barabara kwa milioni 300 kwa gharama hii. Kwa hiyo wewe pia unaomba hiyo tenda vile vile, bwana mimi nitasafirisha hizo silaha kwa dola labda milioni kadhaa, then unapoa hiyo tenda unasafirisha. Sasa kampuni ya Ephraim inaitwa AEY, na kazi ya kwanza kubwa ambayo alifanya akiwa na Devi ni kupeleka silaha Baghdad, ambapo kwa bahati mbaya mtu wao wa deliver akazingua, ikabidi wasafiri wenyewe hadi Iraq wabebe huo mzigo na kupeleka kwenye hiyo base ya Baghdad ya Marekani. Wakafanikiwa na wakalipwa mpunga wao ambao uliwasaidia sana, na kwa mara ya kwanza Devi alipokea hela nyingi sana kwenye maisha yake, hela ambayo ilimfanya akafanya vitu vingi sana. Wao wenyewe pia wakaweza pia kubadilisha ofisi wakazidi kuipanua zaidi, wakaajiri watu wengine ambao walikuwa wanawafanyia kazi. Kazi yao kubwa wao ni kuamka, kuingia katika ile website na kuangalia, je, kuna deal gani ambayo imetangazwa, kuna tenda gani ambayo imetoka. Ila bwana, siku moja ikatokea ni kama bahati, wakakuta kuna tenda ambayo imetangazwa kwamba serikali ya US inataka risasi za AK47, sio bastola hapana, ila ni risasi kama milioni 100. Devi na Ephraim wakapambana sana kujua wapi watapata hizo risasi ili waombe hiyo tenda. Wakakutana na jamaa anaitwa Henry ambaye na yeye ni gandila kama wao, ila yeye alizuiliwa kufanya kazi na Marekani kwa sababu aliwahi kuwauzia risasi magaidi wa Marekani, yani wale watu ambao ni maadui wa Marekani, yeye alishai kufanya nao biashara nini, akauzia silaha. Kwa hiyo Marekani wakambani, bwana, kuanzia leo hatufanyi kazi na wewe. Basi bwana Henry akawaambia kwamba mimi najua wapi mnaweza mkapata hizo risasi za AK47 milioni 100. Albania miaka ya nyuma walinunua silaha nyingi sana kwa ajili ya vita fulani ambayo haikutokea. Kwa hiyo walibaki na silaha zao, na sasa hivi wanataka kujiunga na NATO. Kwa hiyo lazima watoe silaha zote ambazo wapo nazo za zamani ili waweze kutumia silaha mpya kutoka NATO. Sasa hapo zipo risasi za AK47 za kutosha, mimi naweza nikawa connect then mkapata hizo risasi mkafanya kazi yenu, mimi mkanipa ganji yangu. Lakini sasa tenda hiyo ilikuwa kubwa sana na jamaa walikosa baadhi ya document kwenye ofisi yao. Ilibidi sasa bwana wafoji baadhi ya document kisha wakaomba ile tenda, wakafanikiwa. Lakini kumbuka Henry naye tayari ameshaingia na amekuwa sehemu ya mchongo. Ila tatizo likaja baada ya kugundua ya kwamba zile risasi kutoka Albania asili yake kabisa ni China. Yaani miaka hiyo ambayo Albania wenyewe walinunua hizo risasi, walizinunua kutoka China, kitu Ambacho ni kosa kubwa sana kuwapelekea Wamarekani product ambayo imetoka China. Yaani ubebe mzigo wapelekee Wamarekani kisha igundulike kwamba Marekani walitumia risasi kutoka China ambazo zilitengenezwa China. Bana, ni kitu ambacho ni kosa kubwa sana. Ikabidi sasa Devi na Ephraim wafanye mpango wa kupaki upya zile risasi, kwa sababu of course risasi ukishika huwezi kujua kama imetoka China. Yale makasha ambayo yaliwekewa zile risasi ndo ni ya Kichina, yana maandishi ya Kichina. Ikabidi sasa wapaki upya, wakatafuta watu wakaongea nao, wakapaki upya katika package ya kawaida tu kwa ajili ya kusafirisha. Baada ya kupaki wakafanikiwa kusafirisha 5% ya kutoka kwenye ile idadi ambayo imetakiwa milioni 100 hizo risasi. Kwa hiyo awamu ya kwanza ikaenda. Lakini sasa bwana, issue ikaja ikaharibika baada ya mwenzake Ephraim kuingiwa na tamaa. Ephraim bwana akaona kama hawatopata faida kubwa sana, ikabidi afanye mpango wa kumtoa Henry, yule jamaa ambaye aliwa connect na kuweza kupata hizo risasi. Ikabidi amtoe katika deal, lakini pia hakuweza kuwalipa wale watu ambao waliwasaidia kupaki zile risasi.
Did you really think you could cut me out of my own deal?
Jamaa akavimba nini, akaona kama yeye ndo yeye. Mwisho siku wale washikaji ambao hawakulipwa hela zao kwa ajili ya kupaki wakakisanua, wakapiga simu Marekani. E bana, washikaji wamechukua hiyo tenda ya kusafirisha, lakini ukweli ni kwamba hizo risasi ni risasi kutoka China. E bana, ikawa ni msala mkubwa sana. Hii ni true story kabisa ya washikaji ambao walitengeneza hela nyingi sana wakiwa na umri mdogo, lakini mambo yakaenda yakawa hivyo. Mwisho wa siku Ephraim akafungwa, lakini pia Dave yeye pia akapata kifungo cha miezi 6, kifungo cha nje tu. Ni movie fulani ambayo ni kali kinoma noma. Sasa kitu ambacho unatakiwa kujifunza katika hii movie bana ni jinsi gani wanataka kutuambia watu wana invest vitu vikubwa sana katika mambo ya vita. Yaani Marekani wanaweka hela nyingi sana kwenye kipindi cha vita, yaani kwenye mambo ya kijeshi sasa wanaweka hela nyingi sana. Hii ni kwa sababu kila mtu anataka kulinda sehemu yake, kila mtu anataka kuendelea kushika dola. E bana, hii ni movie ambayo ukiangalia una enjoy sana, ina comedy lakini pia inakufundisha vitu vingi sana. Asante sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Mimi naitwa Snash, hakikisha unanicheka katika Instagram natumia Snashtz, Twitter natumia Snashtz_, usisahau TikTok ni Snashtz kama vile kwenye Instagram. E bana, asante sana. Hii ni movie inaitwa War Dogs.
You guys came in $53 million lower than the nearest competition.
Oh, okay.